Sasa nikakaa siku nikakaa nikamwambia baba K2 mimi sielewi, njaa inaniuma. Nikamwambia sina hela. Akanijibu sina hela. Una hela wakati juzi jana tu umetoka kufanya kazi na umeniambia. Mimi sina hela kukupa wewe bwana. Mimi sina hela kukupa wewe Khalid. Nikaona changamoto. Nikaona kwamba mimi basi sina msaada. Na kule napokaa ndio hivyo, ibidi nitafute hela nilipe kodi. Na kodi inaenda kuisha, sina hela, nafanyaje? Ambako bwana utajua wewe, mimi sikai na mtu. Sasa nikaja kuona
Yaani kwamba Sauda akawa amekataa kukaa na wewe.
kwamba ina maana huyu mpaka amekuja kwamba alikuja kwangu mimi, ina maana alishapitia hapa kwa Sauda, alishamwambia kwamba huyu akija hapa mkatae, mwambie usikae.
Wewe unajuaje sasa? Hivyo si vitu vya kuhisi sasa.
Sababu
Hapo kama unahisi kwamba huenda ilikuwa kitu.
sio kama nahisi, yani ule mzunguko niliouona mwenye nyumba wa K2 wa Sauda kwamba nimetokea ni muda mchache. Unajua kuna kile kitu hapa mwenye nyumba anakuja saa 12 asubuhi, ana mtindo huo. Umeona yule mama kwamba anatuvizia tusiende wapi? Kazini. Umeona? Ila siku hiyo alikuja jioni kwenye saa 9 saa 10. Umeelewa? Na K2 siku alikuja mida hiyo hiyo.
Nimsaidie naye. Sasa si akafanyaje? Akajikuta amesahau zile shida, anajikuta kwenye starehe itakayoendelea. Mwambieni awe makini, sawa. Nikapita hivi mwenyewe niko busy natafuta dawa na dawa.
Okay.
Kwa hiyo mambo yangu.
Hapo hapo anapokuambia mimi labda ndio hiyo hela nimeichukua, nimefanya nini? Nimetumia ambapo na marafiki zangu. Sasa leo hiyo marafiki zangu mimi andoka hapa genge.
Sawa, sasa umesikia?
Na maana hapo kuna kitu gani alichokuwa anakitengeneza? Ndio na
Nani K2?
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Naam, bwana mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bwana, baada ya kuweza kuzungumza na Sauda na Sauda kuweza kutuambia mawili matatu kuhusiana na kaka yake ambaye ni Khalid. Tukasema wacha tuweze kumtafuta Khalid, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hatujampata yale maeneo ambayo tumemzoea. Tumeweza kukutana naye sehemu nyingine tofauti kabisa, na yeye mwenyewe atakwenda kutueleza kwamba imekuwaje mpaka ameweza kufika huku, na je, ni makazi yake mapya ama tu ni sehemu ya kufanyia shughuli zake na kuweza kurudi nyumbani ama iko vipi. Lakini pia kuna mengi ambayo Sauda alituambia na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupata ukweli wote wa jambo. Maana inasemekana kama Khalid ameweza kumkimbia mdogo wake ama kumtenga kabisa mdogo wake mara baada ya kuweza kujiunga na kikundi fulani fulani. Sasa tuko na Khalid hapa, tukwenda kupata mambo mengi kama ambavyo nimeweza kuambia hapo awali. Kikubwa tafadhali tu usisahau kabisa kuweza kusubscribe na kutani all notification, kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Khalid, vipi?
Asafi bro.
Kupoa kabisa.
Anashukuru Mungu.
Mambo anasemaje?
Mambo yanaenda hivyo hivyo. Naam.
Yanaenda kibishi ama kidogo kuna wafadhali?
Sio kwamba ile kidogo na afadhali naenda kibishi, ila kwamba tunajaribu kuweka sawa. Naam.
Wapendeza by the way, sijazoea kuona hivyo shati kali nini.
Da, hamna bla, sio nimependeza kwamba na maisha shati labda ndio kuvaa, hamna. Hali ya maisha bado ni ngumu. Ndio maana napambana. Hii shati tabia rahisi tu 3000 3000. Ndio hivyo.
Sawa, vipi kuhusiana na mpango mzima wa genge?
Da. Sasa naona neno sijui natondesha kidonda ambacho kilishakufa, ambacho nishasahau. Nilisahau kama nina genge. Ya leo unanikumbusha kama mimi.
Ulisahau kama una genge vipi? Maana mara ya mwisho nakumbuka tuliweza kwenda pale gengeni na tukakutana na changamoto kidogo ya wizi. Leo hii unasema kwamba ushasahau kabisa, means kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limepotea muda mrefu. Kama limepotea muda mrefu, lakini si muda mrefu sana. Kwa nini unasema kwamba umesahau maumivu? Na labda unaweza kutuambia kama ni maumivu gani?
Mara ya mwisho kwamba pale ninapofanyia kazi nilijenga kweli eneo. Ila yani mimi nafanya kitu kwa maslahi ambayo kujisaidia mimi na mdogo wangu, alafu kuna mtu anafanya maslahi kwamba anatamani anataka kukusaidia, ukifika level fulani afu ile kitu amiliki yeye. Kwa hiyo kwamba anakutumia yeye kufanikisha mafanikio ya kwake yeye. Umeona?
Hapo na maana gani? Maana sasa kama unatuweka njia panda tunashindwa kuelewa nini ambacho unakimaanisha.
Kwa sababu yani mimi na K2 yani hatuko sawa kama mara kwanza, sababu si mara kwanza alikuwa anafanya jambo kama utusaidia, kumbe alikuwa anafanya jambo nje ya uwezo wake, kwamba baadaye yawe yeye ndo nini ndo mmiliki. Umeona? Sasa kwa pale kwenye genge nilikuwa najulikana mimi, ila mimi nilipokuja kuyumba kwa ajili ya kipengele cha kulipa pango la eneo, alisema yeye atatoa hela, akatoa kama hela 200,000. Umeelewa? Akalipa pale kodi. Sasa kila ninavyoenda kuta kaita nyanya kaita hichi, mimi nafanya biashara na hela. Sasa mwisho wa siku sasa akaja kuniambia genge la kwangu mimi, kwa hiyo hela itabidi mimi nimpe yeye. Nikamwambiaje genge la kwako wewe, mimi hela itabidi nikupe wewe kivipi? Umeelewa? Wakati hela nini?
Hela kwangu mimi na genge la kwangu mimi. Akanambiaje? Wewe sio mmiliki hapa, hata ukienda kwenye angalia kwenye mkataba alipangishwa hapa ni mimi sio wewe. Nikamwambia haiwezekani. Umeona? Itabidi nimuite nani mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba kumuita akasemaje? Wewe mbona kaniambia hapa umeshindwa na mpaka hela kaja kulipa yeye. Ina maana sasa kama hela kaja kulipa yeye eneo la kufanya biashara, ina maana mimi namjua nani? Namjua yeye tena. Wewe sikujui. Nikamwambiaje? Mimi hakuniletea taarifa hizo. Mimi aliniambia kwamba mdogo wangu nakuendelea kupiga tafu mpaka utapojishika vizuri, utapoweza kuendesha biashara mwenyewe, nitakuachia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naye sasa hapo tukaanza kutafaruku. Nikaanza kumwambia sasa kwa nini umefanya hivi? Kwa nini usingeniambia mwenyewe ningeshindwa, ningemwambia labda za kimpoa ama ningeangalia jinsi ya kufanya. Akanambia mimi nimeona umeshindwa, huna uwezo wa kulipa. Umeona? Na shida ambayo tunaamua tu dada yako ndio ninamsaidia, ila wewe mtu wa kiume utajua mwenyewe ufanye vipi kwenye maisha. Wewe mtu wa kiume wewe katafute maisha. Umeona?
Wewe unataka kuniambia kwamba wewe ulishindwa kuendeleza mtaji wa genge. Na nakumbuka pia mara mwisho kuweza kufika pale tulikuta vitu vimepungua sana. Hii inamaanisha kwamba ulishindwa kumaintain biashara yako, si ndio?
Biashara ni siku, yani sio kwamba nimeshindwa ku maintain, ila biashara ile mwenyewe pia alikuwepo bwana mdogo wangu na percent, bwana nipe hivi nikafanye issue yangu niongezee, nikipata hela na kurudishia.
Ni kwamba ilikuwa kwamba
Ananiazima, umeona. Sasa ilikuwa ni labda na mwazima labda 60,000. Anakaa arudisha. Ah, mdogo wangu da nipata dharura hichi na hichi. Da. Na hapa mimi nataka labda niende msibani. Ah, akimpa mtu simu, kumbe wote anapanga nini mipango tu anaipanga, umeona? Jinsi mimi azidi kunifilisi. Ah, mimi nampa. Sometimes moja kwa mtumia hadi Sauda, bwana nenda Khalid mwambie una shida hela hii, nyumbani unapokaa mwenye nyumba naye anakusumbua, nini hichi una, gesi imeisha. Ah.
hayo ya Sauda yaliingilia vipi wakati wewe unajua vizuri kabisa Sauda anakaa vipi, anaishi vipi, na kwa nini wewe usingekuwa ni mtu wa kufuatilia kiundani kwa upande wa dadako?
Nikaja nikamuuliza siku Sauda, kwani wewe hivi vitu vinaisha unatumiaje humu ndani? Mbona vitu vinakuwa vingi? Nishakumuuliza mara tatu. Akanambia hamna tu mimi natumia, labda niko na marafiki zangu hivi anakuja. Nikamwambiaje sasa? Au marafiki wamewatoa wapi? Na wewe uniambia kama una marafiki. Umeona? Marafiki wako namjua kutoka baba umeenda kwa Nazuu. Basi, umenielewa? Hayo marafiki umetolea wapi? Akanambia oh, mimi hao marafiki zangu nao ndo maisha yangu nachagua sasa hivi. Nikamwambia sasa wewe unachotafuta yeye ni ugomvi. Utakuja kupotea kama mara kwanza, utakuja kunitia mimi matatizo. Ah, kila mtu na maisha yake, unaishi kwako. Ama au unataka kunisaidia na
Wewe wakati huo anakuambia unaishi kwako, kwa unaishi wapi?
nani?
Sauda.
Mimi nilikuwa naishi kuna nyumba nilikuwa naishi kule kule jirani, umeona, nilikuwa nimepanga kile nyumba, umeona. Na nimepanga ile nyumba tulikuwa tunakaa ina vyumba vinne. Na watu tuliopanga mle ilikuwa ni wanaume, mwenyewe vijana. Mimi nikapanga chumba changu, umeona. Pale nilipa kodi kwa mwezi 30,000. Umeona. Sasa nishakuja kugundua baadaye kwamba kila kadri siku zinavyoenda mimi ninavyozidi kushuka mimi nazidi kuumia, sababu mimi yule dada yangu siwezi nikamwacha. Na maana hata nikimgomba nikimwambia vipi akiniambia bado akinitukana mimi sawa, na shida 2000 elfu nampa. Kafanye hichi. Imadi asaidike. Sasa kumbe K2 anamtumia sababu tulikuwa na project ambayo nilikwambiaga ile mara kwanza. Nini nianzie hapa sababu pale kwa K2 alipokuwa anamtumia mtu alikuwa hajui kwa ajili ya gani anamtumia. Kuna mtu alisemaje? Alimfuata yeye K2 kwamba bwana kuna history yenu, si ndio? Nataka mcheze kama movie fulani. Umeelewa? Ili
Hao watu yani unajua huyo mtu alimpigia nani simu?
alimpigia simu K2 akamwambia je, hiyo
Wao walipatana vipi yani? Walikutanaje mpaka
yeye alivyokuja kuniambia mimi kwamba kuna mtu alimpigia simu akamwambia bwana kuna dau ametokea 1 2 3. Hiyo story yako nataka mshuti kama movie madi baki kwenye historia ya kufundisha jamii. Umeelewa? Kwamba kuna kitu kipi kwenye maisha binadamu wanapokuta. Kuna watu wanatokea wanapata matatizo hivi, umeelewa? Nataka mfanye hivyo. Akanifuata mimi. Mimi alivyonifuata mimi nikamwambia labda kitu kigumu. Unajua matatizo yako ambayo uliyopitia sio tena kuyatangaza kila mtu baadaye kuja kumwacha nini? Ajue. Sometimes mimi sana natembea tu ile mtu hata akiniambia yule alimloga dada yake, mimi leo inaniuma, sio kwamba napenda. Akanambia hamna mdogo wangu, hii tunashuti tu hivi alafu tunaiachia hapa hapa kati. Hatushuti tena, umeelewa? Nikamwambia sasa unashutiji? Maga anajua. Akanambia oh usijali, wewe acha wewe tu mimi nitajua nafanya vipi. Nikamwambiaje? Sheria.
akaamua kunificha?
Umeona? Akaniambia sheria unachukua nini? Unachukua mkononi, ila mwisho wa siku itakuja kutubadilikia hiyo.
Yaani yeye kwamba alikwambia Maga achana naye.
Yaani ndo maelezo sababu nilipomwambia mimi kuhusu kwa kutaka kunigusia. Umeelewa? Wala kutaka kuniambia labda nitamwambia. Yaani niambia achana naye. Mimi nitajua nafanya vipi. Umeelewa? Atashuti. Sasa wewe
Hapo pale mbona nawe pia hata kunipigia hata simu kwamba bro kuna moja kuna mbili tatu.
sasa mimi simu mimi sina, mimi simu nimekuja kuchukua wiki hii hapa na nimeazima. Umeelewa? Nimeiazima, nimechukua simu muda sio mrefu.
Umeona? Ambao mtu ambaye tena mle mle ndani anapokaa, mwanangu mmoja ndo akanihurumia. Akaniambia mwanangu unapiga unateseka sana. Chukua hata kisimu hichi hapa utumie siku mbili tatu ila utanirudishia. Na mimi namba yako nikimwomba yeye ananinyima, hanipi. Na mimi ukiangalia hata kwenye simu yangu hata nikutolea sasa hivi message ya kuchat na K2 ama kunitumia message mdogo wangu kwema ilikuwa ni mwezi wa pili.
Namba yangu ukimwomba hakupatii. Kumbuka kama kuna namba ya ofisi ambayo ukinihitaji mimi muda wote saa yote unaipata. Au ukihitaji swala lolote kuhusiana na King Po TV, namba zetu ziko kwenye video nyingi sana.
Mimi ningekaa pale gengeni kama mimi, unakuta ile mazoea tu labda na yule nani na Mangi. Sijui unanielewa. Kwa labda yeye sasa kuna muda mwingine anafuata Mangi, Mangi nazime simu, Mangi anakwambia ah, mdogo wangu simu yangu haina bando ama simu yangu imezingua, umeona. Sasa wale marafiki wengi amesha control wao kwamba alikuwa anajengea kitu kwamba wamuone yeye ndo yeye, umeelewa, wamsikilize yeye. Sasa mimi nikaa nashindwa nini? Nashindwa cha kufanya, sijui unanielewa. Sasa dakika mwisho nikamwambia brother, wewe sasa hivi yani simu ningeomba simu kwa wanangu labda unaambiwa sijui si wapi, sijui vipi, sikuelewi. Na wewe umesema project yako ya kushoot hiyo, umeelewa? Na wewe umemwambia mwaga anambia niachane nayo. Sasa mimi unanitia kwenye hali ngumu. Umeona? Akaniambia usiwaze kuna hela inatoka. Nikamwambia hela mimi haijalishi, mimi sina shida ya hela, ila ninacho shida ambayo mimi watu wajue ama mtu ajue mimi nafanya nini kwa sasa hivi. Umeona? Akaniambia a wewe mimi nimekwambia wewe hela ipo. Kweli siku ya kwanza akaja hapa akanipa 30,000. Akaniambia umeona 30,000 hapo umeambiwa chukua kabla ya kuanza kufanya kazi. Nikamwambia poa, nikachukua 30,000. Na hata sikuitumia la nini, nikampa dadangu kwamba na hela hiyo hapo chukua. Akaniuliza nini, nikamwambiaje kuna watu wametokea walikuwa wanataka hii story yetu ishoot kama movie. Akaniambia ah basi sawa. Nikampa. Akaniambia na mimi si shoot, nikamwambia ah sijui itavyokuwepo, ngoja niangalie mlongo kama atakupa, kama ataenda kutoa atanipa hela vizuri na Maga atajua nitafanya nini, nitashoot. Ndio jibu ambalo nilimwambia mimi. Sasa kumbe ile hela alivyoichukua imefika kipindi ile hela imeisha sasa, yani hela kashamaliza yeye, kashafanya mambo yake. Anakuja na ananiambia mimi sasa ndugu wangu watu wamekuja tushuti sasa. Nikamwambiaje? Mimi sikukupa jibu rasmi. Na wewe tangu unipe 30,000 ukunifuata tena ukaniambia kuhusu swala lolote. Je, wewe ulifikiria nini? Akaniambia mimi nilifikiria ile hela nilokupa ndio pale siku yote nikaja kwamba tufanye kazi, tunafanya kazi. Kamwambia da, blaza sasa mimi hapo kufanya kazi bila Maga kujua ni kitu kigumu. Ila kwake bado ilikuwa ngumu kwamba mimi kuniamini. Akaniambia a sio sawa. Wewe fanya, yule atajua tu. Mimi nikakataa. Nikamwambia mimi sifanyi. Acha mimi nitafute msaada na ujua mimi ili niweze nini? Niweze kuja kufanya. Umeona? Sasa akawa anaendelea kuniforce. Kipindi ambacho anaendelea kuniforce sasa, yeye na huku anamwambia Sauda, bwana mfuate Khalid, mwambie bwana shida hichi shida hichi. Sasa akija kuniambia mimi kwa wakati huo sasa hela sina na pale gengeni pale vitu vishapungua. Umeona? Anakuja kuniambia wewe tushuti pale, ukimaliza kushuti na anakupa 10,000 5,000. Eh, unaenda kumpa dada yako anakusaidia na 5,000 nyingine unabaki wewe unakula.
Wakati huo genge lipo au ndo tayari lishachukuliwa?
Wakati huo genge yani ndio lishakufa yani, umeona? Genge lishakufa ndo nahangaika kulirudisha tena. Yeye ndo ananiambia hivyo. Da, mimi nikaona kweli kusema kweli baadhi nikaona mimi changamoto. Mimi nikamwambia da, mwanangu mimi si shoot. Nikamwambia ukweli. Sasa siku hiyo alikapita pita kuna mtu akaniambia, ndugu wangu umepata matatizo, leo hujapata matatizo kama kuna mwenzako alipitia matatizo kama hayo. Umeona? Akanambia nani? Akanambia kuna mtu bwana yupo huko anapatikana sijui maeneo fulani, ila ni mtu ambaye ukimuelekeza matatizo yako anaweza kukuambia jinsi 1 2 3 nini ya kufanya kwenye maisha yako. Sababu nalipitia changamoto kama za kwako unazozipitia wewe hizi leo. Nikamwambia sawa.
Sio kwamba yeye mwenyewe akakupigia simu. Funguka kila kitu, usiogope. Hapa tunasawazisha, tunaweka mambo sawa.
Umeona?
Sio kwamba yeye alikupigia simu.
Wakati huo sina simu, ndio maana nakwambia simu nimechukua, yani nimeanza kuchukua simu sababu mimi simu nimechukua mwezi wa pili.
Wewe ndio ulimtafuta huyo mtu.
Umeona? Sasa nikakaa siku nikakaa nikamwambia baba K2 mimi sielewi njia inaniuma. Nikamwambia sina hela. Akanijibu sina hela. Una hela wakati juzi jana tu umetoka kufanya kazi na umeniambia. Ah, mimi sina hela kukupa wewe bwana. Mimi sina hela kukupa wewe Khalid. Nikaona changamoto. Nikaona kwamba mimi basi sina msaada. Na kule napokaa ndio hivyo ibidi nitafute hela nilipe kodi. Na kodi inaenda kuisha, sina hela, nafanyaje? Ambako ndo sina. Na hata ile akili ya kuwaza kwamba nitafute mtu simu nimuombe sina kwa wakati huo. Nachowaza napataje pesa nimlipe mwenye nyumba hela yake ili niweze kukaa. Nakumbuka mara ya mwisho nipo pale nyumbani, mwenye nyumba anakuja. Ananiambia Khalid, kodi yako ishaisha, nimekusubiria ndani ya miezi miwili hujanilipa. Inakuwaje?
Nikamwambia mimi sina hela. Akatokea K2. Ndugu wangu vipi? Nikamwambia brother safi. Mzima mzima. Au mguu ulikuwa wako? Nikamwambia nashukuru, sema hapa nina tatizo. Tatizo gani? Nikamwambia wewe unayemuona hapa anadai kodi yake miezi miwili. Ni sasa na 60,000. Mimi naitolea wapi? Akaniambiaje, da, hela mimi ninayo. Umeona? Ila nataka kukusaidia. Ila na mimi nina shida. Nikamwambia shida gani? Umeona? Nataka ukimaliza hapo ufanye nini? Huyu uende tukashuti. Umeelewa? Mimi nikakataa, nikamwambia ja, naweza kushuti kitu ambacho mimi sijawahi kufanya mazoezi hata siku moja. Kitu ambacho mimi sikijui. Nikamkatalia kabisa. Akaniambia wewe hutaki, basi mimi nitamwambia Sauda. Nikamwambia Sauda hawezi kwenda bila amri ya kwangu mimi. Umeona wewe una lolote kumwamrisha Sauda. Akaniambia sasa mimi hela hapa ninayo, nikiamua kulipia na kulipia, kama sikulipii sikulipii. Sasa wewe chagua. Ukitaka kuja wewe njoo pale, njoo gengeni pale utanikuta, twende ukafanye ukashuti. Utaki basi utajua wewe na maisha yako. Itabidi mimi nibaki pale nalia. Mwenye nyumba ananiambia mimi sitaki cha kukusikia. Kama vipi nifunge chumba changu vitu nichukue tumalizane. Umeona? Sasa hapo ndo nikakaa nikasema basi ngoja niende kwa Sauda. Nikamfuata Sauda nikamwambia. Sauda akaniambia mimi si shoot bwana. Utajua wewe. Nikamwambia na mimi kule 1 2 3 kule nyumbani. Ah bwana utajua wewe, mimi sikai na mtu. Sasa nikaja kuona
Yaani kwamba Sauda akawa amekataa kukaa na wewe.
kwamba ina maana huyu mpaka amekuja kwamba alikuja kwangu mimi, ina maana alishapitia hapa kwa Sauda, alishamwambia kwamba huyu akija hapa mkatae, mwambie usikae.
Wewe unajuaje sasa? Hivyo si vitu vya kuhisi sasa.
Sababu
Hapo kama unahisi kwamba huenda ilikuwa kitu.
sio kama nahisi, yani ule mzunguko niliouona mwenye nyumba wa K2 wa Sauda kwamba nimetokea ni muda mchache. Unajua kuna kile kitu hapa mwenye nyumba anakuja saa 12 asubuhi, ana mtindo huo. Umeona yule mama kwamba anatuvizia tusiende wapi? Kazini. Umeona? Ila siku ile alikuja jioni kwenye saa 9 saa 10. Umeelewa? Na K2 siku ile alikuja mida hiyo hiyo ya mwenye nyumba ambayo yupo saa 9 saa 10. Umeelewa? Na muda huo huo umeona anataka kuniambia yeye, mimi ndo nimetoka kumpigia simu Sauda nikamwambiaje? Umeelewa? Tena nikamwambia kwa simu ya mwanangu ambaye alinazima, nikamwambia oya mimi njaa inaniuma, umeona? Nakuja hapo nyumbani kula. Akanambia sawa. Umeelewa? Sasa anavyokuja yeye ndo namwambia kuhusu swala lilotokea. Umeona K2 ananiambia sitaki, nenda kwa Sauda. Tabii mimi baada ya pale nikatoka mguu wangu hadi kwa Sauda. Kufika kwa Sauda hadi chakula chenyewe nikaambiwa hakijapikwa. Umeona? Nikamwambia chakula kati maamuzi rafiki yangu anakupigia, nimechukua simu yangu rafiki yangu nikupigia, umeniambia umepika. Na mpaka hapo kuna rafiki jirani aliniambia ndio unamalizia kupika, akasema ndio. Sasa iweje sasa hivi unaniambia hujapika? Akaniambia mimi sijapika bwana. Akafunga zake mlango akaingia zake ndani. Sasa niliporudi pale nyumbani kukaa nikajaribu kutathmini. Na nyumba kaja muda huo. Muda ule ule naongea naye tu. K2 huyo naye kaja. Na kwa nini aliniambia niende kwa Sauda? Kuna nini kwa Sauda? Na kwa nini yeye Sauda akatae kwamba naona dalili zote kama hapa amepika? Kwa nini anasema hajapika? Mimi kile kitu kiliniuma. Ndo hapo tena ndo hapo sasa nikapata wazo, sina msaada. Umeona? Nikapata wazo kwamba kuna jamaa aliniambia kuna mtu anapatikana maeneo yapi anapokaa huko mwenyewe, maana aliniambia bila sipendi apende hapajulikana tu nini wanapokaa. Nikajaribu kumuulizia, nikamwambia nikamkosa. Nikajiuliza nitafanyaje. Siku ya kwanza nikaulizia ulizia yule jamaa nikamkosa. Siku ya pili nikamkosa. Kama wiki hivi ilikatika. Sasa mimi nikawa hata nguo sina za kubadilisha na lala zangu sasa nje. Umeona, nirudi maisha ambayo niliacha zamani. Nikija pale gengeni, kwanza nikija pale gengeni baba mchafu, mimi sina hela bwana ya kula bwana, Lido wewe nenda bwana. Nenda bwana, usiniteki wingu. Mimi inaniuma, nafukuzwa pale mimi nanyimwa chakula. Afu mdogo wangu asemi lolote.
Kwa hiyo genge sio kwa maana kwamba umenyang'anywa, bali mtaji ulipokuishia K2 amekuja kurenew, si ndio?
Yaani yule aje kulinywa sababu hela ambazo nazomdai mimi na ambazo zinaweza kuendeleza genge, yeye alikuwa ananifanya mimi kunifilisi. Yaani kwamba nakuja kukuazimia King Po, labda niazime nini hii mic yako unanipa, si ndio? Nakwambia mic yako imepotea. Wewe kwa vile unasema nimebaki na kamera na phone nitachomeka. Umeelewa? Zile phone mwisho wa siku nakuja kukuazima na kamera. Wewe utasema nina simu, natumia simu. Mwisho wa siku nakuja kukuazima na simu. Wewe utatumia nini tena? Huna cha kutumia. Kwa hiyo akija akinazima hela mimi nampa, najua ananirudishia. Kumbe zile shida yake ni filisi mimi biashara yangu. Kwa hiyo yeye baada ya kuja
Ngoja nampigie hapa. Ngoja tumpigie. Utafahamu kila kitu. Kwa hiyo ndo kachukua maamuzi ya kutafuta sehemu nyingine. K2.
Nyama.
Kama kawaida. Sasa wapi hiyo?
Eh?
Wapi hiyo?
Niko shamba huko.
Shamba sehemu gani?
Kwembo kwambia gari menasa kwa bibi mkubwa huku.
Okay,
Kitunda ndani huko, kisio Kitunda si wapi huko eh?
sawa. Tupo na Khalid hapa, niliweza kumtembelea maana nimekutana naye katika mazingira ya utofauti na mitaa yenu. Sasa kuna vitu ambavyo ameweza kuzungumza hapa ndugu yangu, kidogo vimenishangaza kuhusiana na genge. Mmiliki wa genge kwa sasa ni nani?
Mmiliki wa genge kwa sasa ni nani? Kwani yeye amekwambiaje?
Yeye ameniambia kwa sasa mmiliki wa genge ni wewe, na inavyoonekana kwamba ulimfilisi genge kufika hatua mpaka wewe ukaona genge ameshindwa kuliendeleza, basi kabidi wewe uweze urenew mkataba, kwa maana kwamba kuna pesa alikuwa ukimkopa afu umrudishie.
Nimemfilisi nini? Ni kweli hayo maneno?
Ndio niko naye hapa anazungumza.
Yaani mimi nakopa hela kwake.
Yeah.
Mimi nakopa hela kwake, nakopa yani nakopa hela ya nini wakati mimi ndo namsaidia yeye, afu mimi nikope ya nini?
Hebu ongea naye hapa, maana niko naye hapa pia, tupo live hapa, labda nilisahau pia kukwambia. Tupo live hapa.
Haina shida.
Yeah, ongea naye.
Vipi?
Shikia simu. Kiweke kidogo.
Vipi?
Yes, hello.
Nakusikia.
Niambie.
Kama kawa.
Lete habari.
Na habari safi tu. Nilikuwa nataka brother alikuja hapo kunitembelea. Nilikuwa nataka ndio maana aliniuliza swali la kwanza ambalo nakuuliza mmiliki wa genge kwa sasa ni nani? Nikamwambia ni K2. Au mmiliki nani?
Sasa ukisema K2, sasa mimi nafuatilia biashara genge wapi na wapi?
Sio kama nasema nafuatilia genge kwa sababu tofauti mara kwanza aliponikuta na sasa hivi ambapo napokaa ni mambo mawili ambayo ni tofauti. Na kwamba swala la genge ambalo la mara mwisho ndio maana nikamwona, ndio maana hata mwenyewe na maana shai labda shai kuja ameona mimi sipo na maana mtu aje kunitafuta huko na maana akaona kabisa mbona kila nikifika eneo fulani ambalo la kazi simkuti, ndio maana akanifuata. Akaja kunitafuta tafuta mmoja kuniona, maana nikamwambia mimi sio mmiliki. Na maana kama laiti mimi ningekuwa mmiliki wa genge labda angenikuta anapokuja.
Shida ilipelekea nini mpaka sasa hivi ukawa sio mmiliki wa genge mpaka wewe huyo mtu ambaye unamtaja au K2?
Shida si alishaeleza mara kwanza, maelezo si uliyasikia kwake hapa mara kwanza?
Wewe ulinikopesha mimi shilingi ngapi?
Maelezo kwa hiyo yani mbona kwa hiyo hapa unakubali mbona unakataa? Kwa sababu alipokuuliza mara kwanza ukasema nini? Ukasema mmiliki ni mimi. Sasa hivi unataka unakubali sasa.
Sasa ukisema kwamba ulikuwa unanikopesha. Unajua kazi yangu mimi sio kukopa kwako mdogo wangu. Mimi nakusaidia mpaka kesho, nakusaidia wewe, namsaidia mdogo wako. Hata ile ofisi sasa hivi wanaendesha wale marafiki zako wakiwa wanamsaidia mdogo wako. Japo hata ulipoenda unajua mwenyewe hivyo.
Marafiki yani biashara naende biashara kwangu mimi leo naendesha marafiki zangu.
Wewe umeacha ile sehemu kwamba ulimfuata yule bibi mkubwa kwambia 1 2 3. Wewe kunipigia simu mimi. Umeona? Ukamfuata yule bibi mkubwa na ukamuelekeza bwana mimi hivi na hivi hapa nimepashindwa. Sasa taarifa imekuja kunifikia mimi, wameniambia wale marafiki zako. Sasa mimi nikasema haina shida. Sasa huyu dogo yuko wapi? Na kupiga simu haipatikani simu yako. Itabidi sasa mimi nitoe hela mfukoni. Nikalipa kodi na ikaendelea.
Mara ya kwanza
Mdogo wako Sauda.
narudia tena, mara ya kwanza alikuuliza King Po kwamba genge ya miliki nani, ukasema genge na miliki mimi. Ila sasa hivi umesema genge si miliki mimi, na miliki ambao ni marafiki zangu pamoja na Sauda, si ndio?
Sasa
Si ndio ulivyosema? Haujawahi sema hivi?
sio sasa ukisema mimi ndio nilivyosema, huyo akauliza bwana mmiliki wa genge kwa sasa ni nani? Automatic hata ikija automatic. Kwa sababu nilienda ni mimi pale. Kulinyuka kwa yule bi mkubwa kutoa hela ni mimi.
Unasikia?
Ila kwa sasa hivi mimi nimwachie wale, ila wamwangalie nani? Sauda. Mimi niko busy na vipengele vingine kama unavyojua.
Umesikia kwanza kwamba alienda nani? Alienda kule, ulienda kulinyua. Sawa, labda tuongee tena. Mara mwisho kunipigia simu ama kunitumia message lini?
Sasa nakutumia message wakati huo upatikani. Anaweza nakutumia kupitia nini?
Sawa. Wewe una kumbukumbu labda mara mwisho mimi kukutumia message wewe ama wewe kunitumia mimi message lini?
Sasa kusema lini mimi kutumia message? Babu na vipengele vingi na mwenyewe mchakato unaojua ambao unakuja mbele yake hapo unaojua mwanzo mwisho, na nafuatilia vipengele kibao. Kusema kwamba mimi kupigia simu sielewi, maana simu yangu ambayo uliozoea wewe muda mwingi naiacha nyumbani kwa ajili ya mambo mengine.
Unasikia mama anakuambia simu ambayo alikuwa anatumia kwa ajili ya kunipigia mimi naacha wapi? Nyumbani kwa ajili ya mambo mengine.
Yaani laini sio simu.
Umeona? Ila laini ni ile ndio hapo uone kama ndio nakwambiaje kwamba anashinda kwa sababu mimi mara mwisho message toka message nakwambia mara mwisho ni mwezi wa pili.
Okay, nani K2? Wewe unarudi lini huko?
Mimi kesho Mungu akipenda narudi, kwa sababu si niko hapa ndani ya da. Huko nimekuja kuchukua mzigo fulani hivi.
Kesho. Basi sawa, mimi panapo majaliwa kesho nadhani tutawasiliana tuweze kukutana kwa sababu naona vitu vingine kidogo nakusikia.
Umesikia? Umesikia? Mdogo wangu pengine, yani yeye mwenyewe anatumia hela vibaya. Umeona, yeye kama anataka kurudi pale arudi, yeye aendeleze na nini na biashara, ila hakikisha atumie vizuri nini hela.
Wewe unavyosema kwamba pesa anatumia vibaya, kwa akitumia vibaya kwa mfumo gani ambao ulikuwa unauona? Mfumo gani ambao ulikuwa unauona kwamba anatumia pesa vibaya?
Kwa sababu walikuwa wanaenda bichi sana na marafiki zake wale vijana wale. Vijana wenzake ndio walikuwa wananiambia mimi, maana muda mwingi walikuwa na marafiki zake. Wao wanaenda wapi sijui wapi, kitambaa cheupe sijui wapi sielewi mimi. Unajua mimi unajua mambo yangu ni mengi, sifuatili vitu ngambia hizo ni starehe kama za vijana, ila mwambieni mwenzenu hakikisha anasimamia ofisi vizuri, kwa sababu alipotokea ni kuna changamoto sana. Na angalie dada yake, amwangalie nani dada yake. Hiyo ofisi wana King Po wengi wamefanya mjitolea 200 200, lengo nimsaidie naye. Sasa si akafanya akajikuta amesahau zile shida, anajikuta hapo kwenye starehe itakayoendelea. Mwambieni awe makini, sawa. Nikapita hivi mwenyewe niko busy natafuta dawa na dawa.
Okay.
Hapo hapo anapokuambia mimi labda ndio hiyo hela nimeichukua nimefanya nini?
Unajua mambo yangu.
Nimetumia ambapo na marafiki zangu. Sasa leo hiyo marafiki zangu mimi andoka hapa genge.
Sawa, sasa umesikia?
Na maana hapo kuna kitu gani alichokuwa anatengeneza?
Nani K2?
Ndio narudi pale pale yani.
Wewe ulimpa ushauri kwamba genge inabidi liendelezwe na pengine labda alikataa?
Sasa alivyokuja kuondoka, mimi nimekuja kupewa taarifa ambayo Sauda alinipigia simu, kaka haonekani nyumbani. Kaka haonekani. Itabidi mimi nifanyeje? Niende wapi ofisini pale kuangalia ofisi.
Sema umesikia? Nachokiona hapa kutakuwa na mzunguko wa mazungumzo mengi. Kesho jitahidi basi tukutane ili tuweze kuzungumza vizuri kabisa.
Basi tuombe dua maana
Na pia kuna issue ambayo nadhani nitakuuliza kesho. Nimeambiwa kwamba kuna mtu ajitokeza anataka kwa alitoa hela na nini, dogo akakataa kushuti, akaamua kwenda sehemu nyingine na nini. Hivyo vitu vina ukweli ndani yake.
siwezi kuzungumza hiyo, tomorrow tutaongea, maana da kuna vipengele vinaweka sawa hapa. Kuna watu tunawekea sawa.
Basi.
Kwa hiyo Mungu akipenda, yeye mwenyewe anajua wa mwanzo mwisho.
Basi.
Kwa hiyo vingine unaweza kumuuliza mwenyewe, anajua A to Z. So viko vitu viko wazi, kila kitu kiko wazi. K2 ana roho kama yeye mwenyewe anajua vizuri. Yaani roho ya K2 anajua A to Z, japo ni muda mchache sana, tujakaa hajapita hata miezi 6 mingapi, yeye mwenyewe ananifahamu.
Basi poa.
Basi tutaonana zaidi kesho, wana King Po atajua mengi kuhusiana na Khalid na K2 ama familia ya Khalid pamoja kiujumla, pamoja na marafiki zake. Mungu akipenda hapo kesho inshallah.
Inshallah. Okay. Da, mnanichanganya nyie. Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki.
Anakwambia kunipigia, anakwambia bila simu yake ambayo alikuwa ananipigia ipo nyumbani. Ina maana laini haitumii. Akaja kubadilika hapo anakwambia laini ni kwa laini ipo kwenye simu yako. Mara mwisho kunipigia lini? Sikumbuki. Ila mimi nakumbuka mara mwisho yani mara mwisho ndo nakwambia mimi.
Yeye alikutumia message, alikupigia au wewe ulimpigia mara mwisho mbona ikumbuka?
Mara mwisho mbona nakumbuka mimi tena alikuwepo yeye umeona, yeye ndo alikuwa hayupo, umeona? Akanitumia message, mdogo wangu mimi sipo. Umeelewa? Ila shemeji yako atakuja hapo gengeni utampa vitu. Umeona? Mimi nitalipa ila kesho hai kufungua genge mapema sababu yeye anakuja asubuhi. Ndio message ambayo mwisho alinitumia, bwana kesho hai kufungua genge. Umeelewa? Na hata message kama sasa hivi ngoonyesha na kuonyesha. Message sipo. Message ipo ya moja. Ngoja niwashe simu.
Vijana mna mambo mengi sana. Hiyo tunapambania mkae sawa, lakini na nyie tena mnakuja kutukatisha tamaa tena.
Mimi siwezi kumkatisha mtu tamaa ila yeye bro, yani yeye alichonifanyia.
Unajua kama vitu hiyo
Kiona yeye. Yani yeye alichokiona hicho alichofanyia yeye kwangu mimi yeye anakiona sahihi. Na lazima aseme hivyo sababu watu wote huwezi kuniambia marafiki zangu ambao nilikuwa na mimi kitambaa cheupe leo hii ndo nakabidhi genge. Hivi kweli inaingia akilini?
starehe kama kawaida mlikuwa mnapiga.
Starehe mimi sija kutumia starehe. Wewe umenikuta mimi kipindi gani? Umenikuta mimi kipindi ambacho cha mwezi wa Rajabu na nne mwezi wa karibia kwenda masjid. Na wewe umenikuta mimi bado naendelea kuswali. Umeona? Na mpaka siku ya mwisho ambapo wadogo ambao namkamata mwizi pale mwenyewe unashuhudia. Umeona natoka masjid muda ule pale sasa.
Tuone tusubiri message tu yenu. Mambo ni mazito kweli kweli. Lakini.
Mbona hapa katikati mlikuwa mnaishi vizuri?
Message hii hapa. Message hii hapa umeona? Ananiambiaje? Yaani hapa ndio kuonyesha umeona message hapa anaanzaje? Mungu akipenda kesho asubuhi kafungue nini? Kafungue genge. Message hapa. Ndio ambao mimi haja kunitumia mimi. Na hizo message ambazo zilikuwa na chat na hapo wenyewe nilikuwa yeye kwa sababu yeye alikuwa hayuko. Ndio ambao mimi alikuwa ananitumia message.
Hapa tuoneshe na TV hapa. Hii message inasema tu kwamba sema simu yako na yenyewe du. Naitumiaje hii simu?
Ah, hii si hii haizoom, hii haiteli.
Haizoom.
Labda kama wewe nikupe tu screenshot labda hapo kwenye simu yako kwa mtu aone kama
Nataka tuoneshe hapa hapa tu, si ma screenshot ya siku zote wengine anakuwa na wana, hebu nishikie. Tuoneshe. Jamani, hii najitahidi muione hii message ya kijana wenu hapa. Lakini naona kama mambo hayawi poa. Hii hapa nadhani hapo inaonekana vizuri. Hii ujumbe ni huu hapo kwamba Mungu akipenda asubuhi kafungue genge.
Na hapa
Wamemsave Ng'onyo.
Na ndio jina lake sasa, sema kwa jina lake la uganga, na hapa imekuja Februari 11. Njoo na hapa imekuja Februari 11. Umeona sasa nakwambia Februari 11 ndio mara mwisho kunitumia hii message.
Na wewe mara mwisho kumtumia message?
Na mimi hapa sasa nikaanza ni baada ya kuona hivi sasa, umeona baada ya kunitumia hii message nikaja kuona kwamba huyu hana lengo na mimi.
Lakini sasa hiyo message si alikuwa anakuhimiza fanya biashara mapema, fungua genge mapema.
Kwa sababu alinitumia message, muda huo ambao yeye alikuwa amepiga ambao tumeongea ndo akanisisitiza kwa kunitumia message. Hapa njoo mazoezini, message ambayo bwana kesho mazoezini. Ali tena alikuja kuonyesha mahali aliposema yeye. Sababu hapo nitakupa labda sija kunyoshea maelezo. Yaani hapo ndo alikuwa ananihimiza pamoja na swala lake ambalo la kushuti. Ndio maana ukaona kesho wapi? Mazoezini, kwamba ananihimiza bado. Na malite licha kufungua genge kwamba asubuhi. Umeelewa?
Mlikuwa mmeshaanza mazoezi wakati huo?
Mimi siendi sasa. Mimi siendi kwa sababu Mungu sina nia, kwa sababu nilikuwa nishamuona lengo lake sio zuri kwangu. Sasa mimi naendaje? Mimi sikwenda. Sababu ni vitu vingapi namsamehe, mara ngapi namsamehe. Sikataka kumlala dada yangu ile pale, si nimemsamehe. Mara ngapi kanifanyia vitu vya ajabu mimi nimemsamehe. Kwa nini ili nishindwe kumsamehe? Nishamuona kila siku ni yeye, umeona? Hapa ndo akatuma message kwamba anakuja hapo mazoezini. Umeelewa? Hii Februari ngapi unajua message hapa? Angalia hata Februari ngapi kwanza unaona hiyo. Haya sasa. Umeona kwamba ndo amemaanisha kwamba asubuhi mimi nikishafungua nikimaliza.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Huu si Machi.
Mwezi wa tatu.
Na nakwambia Namani.
sio muda, ina maana.
Muda
Mwezi wa tatu, hata mwezi bado hajaisha ujue.
Mwezi haujaisha. Tarehe 4 leo tu tarehe 3 angalia
bado hiyo si tarehe 11. Bado mwezi haujaisha.
Huu mwezi gani?
Sio umesema mwezi wa tatu.
Kwa Februari
Bado mwezi haujaisha. Bado mwezi. Kwa sababu ikifika tarehe 11 mwezi wa tatu ndio tutasema mwezi umekamilika.
Ndio mwezi nini? Umekamilika. Sasa hapo mimi ndo nimeanza, ndo nikwambia si mimi nimeanza kushika mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Na ndio maana uli pale pale kwamba mimi simu sikushika nini? Muda mrefu siku simu nimekuja kupewa ndio ule mwezi wa pili. Umeelewa? Tarehe za mwanzoni. Yaani kwa maana kipindi cha nyuma alikuwa hatuwasiliani. Ndio maana nikwambia message yake ya mwisho kunitumia ndio hapa Februari
10. Wewe umesema hii simu umeazima.
Ndio anipa mwanangu nitumie. Umeelewa? Kanipa ambao ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili ndio mwanzo ambao nilikuwa naambia sasa huyu siku ndo baada ya kunipigia ndo akanitumia message kwamba vipi kesho asubuhi kufungua genge, umeelewa? Na nitakuja wapi? Mazoezini.
Sawa. Mimi ngoja nijitahidi kesho kama Mungu ataniamsha salama salmini kabisa niweze kwenda kwa K2 kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kwa upana zaidi.
Sababu hata umeona hata kusema la sawa ndio uende labda umeona kwa sasa hivi. Umeona Sauda alipokuwa sasa hivi tofauti na mara kwanza. Hivi Sauda mwili anao. Mtu anamuona yoyote. Yaani siwezi nikasema hivi Sauda sasa hivi ana mwili, umeona anaonekana kabisa ana nuru. Umeelewa? Yote kwa ajili ya kwangu mimi. Ila sasa kumbe wewe jamaa cha kufanya kwamba kashata, kwa sababu wale wenyewe kama anakwambia hivi mimi ndo nilikuwa mmiliki. Dada yangu yupo, alikuwepo mmiliki. Mimi ndo nilikuwa mmiliki, si ndio? Sasa iweje leo muongeze na watu wa miliki? Tena marafiki zangu namuongezea mmiliki.
Sasa wewe umeshindwa kuendeleza biashara. Unajua biashara yako mara ya kwanza ili drop.
Alisema
mara ya pili ndo safari tena nasikia kama ilianguka.
Ndo alisemaje kwamba kwa ajili gani unajua kwa ajili gani marafiki zangu kwa nenda na wapi? Kitambaa cheupe. Sasa watu ambao walikuwa naenda nao labda mimi kwenye starehe, umeelewa? Ni watu ambao dakika mwisho wao wakanikuta mimi nipo muda mwingi wa msikitini. Tena mpaka mara mwisho kama unakumbuka walikuwa wanasemaje? Wanataka kufanya nini?
Kumuua yule mwizi. Umeona, mimi ndo nikamwambia mwizi hawezi kuuawa. Ina maana wale tu bado walikuwa wanaona mwizi, ukiangalia roho yao na mimi ni vitu vili tofauti. Wao walikuwa wanataka kumuua yule mwizi, na mimi sikutaka kumuua nani? Kumuua mwizi. Ila kwa simulizi alitoa yule mwizi kwenye maisha yake, mimi ilikuwa inaniuma mpaka nilimwaga machozi. Kwa sababu gani? Maisha aliyopitia yule kama mimi, ila sema na tofauti. Nilimwaga machozi kwa ajili ya dogo, story yake ni ngumu naye. Kapitia maisha magumu. Umeona? Kwa hiyo mimi hapa baada ya kuona roho yangu mimi ipo vile na wale wa ndugu zangu nilitaka kumuua. Kwa hiyo mimi nikasisitiza pale msimuue. Sasa kama mimi ningekuwa mlevi mwenzao ningesisitiza bwana tumpige tumuue. Ningefanya hivyo. Umeelewa? Ila sikufanya hivyo, niliheshimu. Umeelewa? Sasa ila yeye sasa wale kama tuende kamkabidhi kwenye genge akamwambia afanya biashara. Sema kwamba bwana baada ndio maana alikwambiaje baada ya mimi kushinda alienda kwa bibi mwenyewe. Mara kwanza alikuwa anakataa, sasa hivi kakubali kwamba alienda kwa bibi mkubwa akarenew mkataba, umeona? Baada ya kurenew mkataba akanafanya biashara yeye, na ndo kapendekeza mwenyewe kama akamweka labda Sauda gengeni, kachukua marafiki zangu akamwambia sikilizeni labda bwana kaeni hapa, kakusanya. Umeona, sababu wale hakuna mtu kusema mtu ane kila mtu anakaa kwao. Wale pale wenyewe umeona, ila mimi ndo nilikuwa najitafuta. Umeona, kwa kachukua bwana kaeni hapo tu tufanye hichi. Na maana na wewe inakuwa wote ndio ile ile kuwaambia tu bwana kwamba kuna project, sababu ile project inajumuisha watu wote. Sasa niambie kama inajumuisha watu wote ambao tupitia kwenye matukio, na maana hata wale lazima wawepo. Ina maana sijui wenyewe kashakubali labda hapa bwana 10,000 10,000 hizo bwana 20 20 shikeni. Ila chanzo mimi nikamwambia mimi siwezi nikaongea kabla Maga mwenyewe kuwepo. Ndio nimwambia hata ukiangalia kwenye simu yangu yenyewe namba yako mimi sina ni mpaka hivi leo. Yaani nitakwambia tu namba yako mimi sina bado. Yaani leo hivi hapa umekuja namba yako hadi mimi labda naweza nikachukua namba yako ndio nitakuwa nayo. Ila umri ulikuwa hamna namba yako kwenye simu yangu.
Mimi ukiona kama unahitaji kuzungumza na mimi, yaani ukishanicheki kwenye namba ya ofisi moja kwa moja unazungumza na mimi, kwa sababu sasa bwana mtaka Maga chap tu unazungumza na mimi, kwa hata kama utakuwa na mambo yako labda secret na nini, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo sijali. Mimi niseme kitu kimoja Ali, tumezungumza mambo mengi sana lakini mengine niache kipolo kwanza, nikapate kwanza mawili matatu kutoka kwa K2, alafu nitarudi kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe kile ambacho nitakipata na kujua kwamba sasa mpangilio wa maisha yako uko vipi na unaishi kwa nani. Yote hayo tutajua kwa siku nyingine. Namba leo tuishie kwanza hapa ili tujue, maana tunaweza tukazungumza mengi na lazima tuweze kubalance. Unajua, kwa hiyo mengine tuyaache kwa ajili ya wakati ujao, kwa ajili nikiweza kuzungumza na K2 basi naweza nikapata mambo mengi. Kwa hiyo usisahau kunijulisha kama utakuwa na lolote tuweze kuzungumza, sawa? Na pia mfuatiliaji King Po TV, mkanganyiko ni mkubwa sana. Una lipi la kuweza kuzungumza kwenye hili? Angusha comment zako hapo chini, bila kusahau kuweza kusubscribe na kutani notification kwenda kule Instagram. Tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Yes, asante.